Ya, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao unachochea vijana na umeshikana nao na umejitahidi kutafuta jezi, kila kitu. Labda unazungumziaje kuhusu sasa michezo kwenye makanisa iweje? Maana tumeona sasa kuna watu ambao ya duniani nao kumbe wanavutika katika michezo ili kuja kanisani. Karibu.
Jina langu naitwa Mwalimu Obadia Mgidange. Mimi ndio nilikuwa refari wa mchezo huu. Mimi niseme jambo moja tu kwamba michezo ina faida kubwa. Kwanza, michezo ni afya, michezo ni upendo, lakini sasa hivi michezo ni ajira. Na kwa makanisa ni lazima tujikite kutengeneza timu za vijana ili kuweza kutengeneza ajira kwa vijana wetu katika kanisa.
Tumeona kwamba vijana wameitika, walikuwa na shamla shamla, na tunaelekea kwenye sikukuu ya vijana sasa. Nafikiri kuna ujumbe wote wafikie utasaidia kutokana na michezo hii.
Ya, nadhani ujumbe tumeufikisha. Kama ulivyoona, wamekuja vijana wengi na wameshuhudia mchezo, wengine wasio wa imani ya kwetu. Kwa hii pia tumefanya uinjilishaji, kuwafanya watu wengine waendelee kumpenda Kristo kwa njia ya michezo.
Kwa kutumia nafasi hii, labda Dayosisi ya Mashariki na Pwani, unaiambia nini sasa makanisa mbalimbali? Tumeona kumbe kuna kanisani kuna vipaji vikubwa sana vya vijana ambao wanamtumikia Mungu.
Ya, pamoja na mambo mengi mazuri ambayo dayosisi yetu inafanya kwa miaka mingi, ningeishauri dayosisi yetu sasa kwa wakati huu pia kuwekeza kwenye michezo kwa vijana, kwa sababu itakuwa imetoa ajira pia kwa vijana wetu katika kanisa.
Labda neno lako sasa kwa vijana ambao tunaelekea kwenye sikukuu yao sasa.
Niwaombe tu kwamba siku ya vijana ni kesho pale mtaa wetu wa Pugu Newland. Niwaalike vijana wote watakaopata nafasi. Siku hii ibada inaanza saa 12:45. Kutakuwa na masemina, kuna vitu vingi, chakula. Kwa hiyo tuwaalike vijana wote watakaosikia habari hii wakaribie, tushirikiane kwa pamoja.
Tumeona mzee wa kanisa sio wamefika kwenye uwanja na pia hata wachungaji na watumishi wa Mungu. Nini lengo lako hapa sasa watu wafike uwanjani nao waangalie vijana kwa macho live kabisa?
Kwa kweli kwanza niseme wamekosa kitu kizuri, kwa sababu kama wangepata nafasi ya kuja hapa wangeona baraka ambazo zipo kwa vijana, walikuwa wamejaa na kushangilia na kufurahia.
Mimi naitwa Baraka Andrea Mgoloka, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mtaa wa Pugu Newland, KKKT Pugu Newland. Kwanza tunamshukuru Mungu, leo tulikuwa na mchezo wa mpira wa miguu ambao umemalizika kwa mashabiki wa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 6 kwa goli 5, kwa goli 7 kwa goli 5. Lakini tunashukuru Mungu, kitu kikubwa zaidi ambacho kimefanyika siku ya leo ni kuwakutanisha na kuwavuta vijana wote ambao wengine wanakujaga kanisani na wengine ambao hakuwa wanapata nafasi ya kuja kanisani. Kwa hiyo tunashukuru, tumemtukuza Mungu kwa njia ya michezo hasa kwenye mpira wa miguu. Lakini kitu kingine tunategemea kuwa na mchezo mwingine wa kirafiki na majirani zetu KKKT Kigezi ambao utafanyika mwezi wa 8. Kwa hiyo tuko katika maandalizi ya kujipima na kujiandaa kwa ajili ya huo mchezo wa mwezi wa 8. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mpira umeisha salama na kesho tunaenda kuhitimisha kanisani kwa ajili ya sherehe za sikukuu ya Umoja wa Vijana.
Labda unazungumzia nini ambapo kuna baadhi ya watu ambao hawaji kanisani lakini wamegundua kwamba kumbe kanisani kuna mpira pia, umezuia kuonekane nje ya kanisa.
Yeah.
Unazungumzaje vijana hao ambao bila shaka kwa kupitia michezo pia ni njia mojawapo ya kuwavuta?
Ya kuwavuta. Okay, sisi tunachomshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi ya kugundua kwamba tunaweza tukamtukuza Mungu kwa njia ya michezo pia. Kwa hiyo tukagundua kwamba njia nyingine ya kuwafuata vijana ambao wanaona kusifu kwa nyimbo, kwa kusifu kwa njia za nyimbo, labda kwenda ibadani ni ngumu, tukaamua kuwafuata vijana kwa njia ya michezo, hasa mpira wa miguu. Na tumeona kabisa tunaweza kuvuna vijana wengi sana ambao wako mtaani, ambao bado hawataki kuja kanisani, lakini kupitia mpira wa mguu tunaweza kuwavuta wengi wakamjua Yesu na wakaja kanisani.
Labda wito wako sasa kwa mchungaji wa kanisa hilo na waumini na wazee wa kanisa, unawaambia nini kwa njia hii?
Natamani wajue thamani na nguvu ya vipaji na kuwafata watu kwa talanta walizo nazo hasa za michezo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu itakuwa ni fursa na nafasi nyingine kwa kanisa, wapewe nafasi, mchungaji, wazee wa kanisa wape nafasi michezo, kwa sababu ndio inavyoweza kuwavuta vijana kwa pamoja.
Referee alikuwa nani kwa mchezo huu?
Refari alikuwa ni mwalimu wetu Obadia Mginange.